Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya raia 1,000 wameokolewa kutoka mstari wa mbele katika mapambano ya kukomboa mji wa Mosul. Gambia yawa nchi ya tatu barani Afrika kutangaza kutaka kujitoa katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Tutatazama kwa nini shule zinazofadhiliwa na matajiri Bill Gates na Mark Zuckerberg zinatishiwa kufungwa nchini Uganda. Katika michezo usiku huu, Pep kumpiku tena Jose baada ya kichapo kutoka Chelsea. Man United wanawakaribisha tena mahasimu wao Man City kwenye dimba la Old Trafford usiku huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vikosi maalum vya Iraq vinavyoendesha mashambulizi ya kijeshi ya kukomboa mji wa Mosul wameokoa zaidi ya raia 1,000 kutoka katika vijiji vilivyopo mstari wa mbele. Umoja wa Mataifa unasema kumekuwa na taarifa za ukatili mbaya uliofanywa na wapiganaji wa Islamic State huku mapambano yakiendelea. Wapiganaji wa IS pia wamekuwa wakifanya mashambulizi katika miji mingine ukiwemo mji wa Kirkuk. Katika siku ya 10 ya harakati za kuikomboa Mosul, Umoja wa Mataifa unasema raia wapatao 1,000 wamepoteza makazi kutokana na vita hivyo. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Kwa zaidi ya miaka 2, eneo hili la jangwani limekumbwa na kiza kikuu. Eneo hili linadhibitiwa na kundi la Islamic State. Vikosi maalum vya Iraq vina kazi kubwa ya kuwafurusha Islamic State. Ingawa wana uzoefu mkubwa, wanafahamu yatakuwa mapambano makali kuliko mengine yoyote. Hii ni operesheni kubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kufanyika nchini Iraq. Wanajeshi wanakabiliwa na mabomu ya kutegwa njiani na makombora wanapokaribia ngome kuu ya IS. Kuna raia wengi zaidi kuliko walivyotarajia wanajeshi na wanaagizwa kusitisha mashambulizi. Wairaki wengi hawafahamu kitu kingine ila tu hali ya vita. Raia wamekuwa wanajikuta hatarini. Mvulana huyu mdogo anamtafuta mama yake. Jirani anamshika mkono akiahidi kumsaidia. Lakini baadhi wanapata kiwewe wanapowaona askari wenye bunduki wakija. Punde raia wanapoondoka njiani, wanajeshi wanaanza kuingia mjini kwa kasi. Huenda wana silaha nzito nzito, lakini shughuli hatari zaidi inaanzia hapa. Msako wa nyumba hadi nyumba kuwatafuta wapiganaji wa IS. Mapambano ya Mosul yana umuhimu kwa Uingereza, Marekani, watu wa mjini Paris na Brussels, lakini zaidi kwa Wairaki walio wengi.
The message for Daesh that
Ujumbe tunaotoa kwa IS ni kwamba ni lazima waondoke Mosul na tutauchukua mji wapende wasipende.
If they like that or not.
Kufikia mwisho wa siku, majeshi yanayoendesha kampeni hii yamedhibiti miji yote, unabakia mmoja tu kabla ya Mosul. Leo familia zimeagizwa kuondoka mjini kukimbilia usalama, hali ngumu hata kutazama, kwa sababu hata baada ya kampeni hii kufanikiwa, kutakuwa na kazi kubwa ya ziada ya kuwaleta watu pamoja tena. Peter Musembi, BBC.
Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Taarifa hiyo ya mapambano yanayoendelea Mosul. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mamlaka ya kaskazini mwa Ufaransa imesema imewaondoa maelfu ya wahamiaji kutoka katika kambi inayojulikana kama The Jungle na kwamba shughuli hiyo iliyoanza siku ya Jumatatu sasa imekamilika. Afisa wa eneo hilo amesema wahamiaji hao walioondolewa kwa mabasi na kusambazwa katika vituo mbalimbali nchini Ufaransa wataweza kuanza maisha upya.
Ethiopia imeviondoa vikosi vyake kutoka maeneo ya kusini magharibi mwa Somalia ambapo vilikuwa vikipambana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Waziri wa mawasiliano Getachew Reda amesema hatua hii imesababishwa na kutoungwa mkono na jamii ya kimataifa. Vikosi vya Muungano wa Afrika vimekuwa vikiisaidia serikali ya Somalia kupambana na Al-Shabaab. Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria amewataka wabunge kuidhinisha mpango wa kupata mkopo kutoka nchi za nje wa dola bilioni 30. Kiwango hiki ni zaidi ya bajeti nzima ya serikali ya shirikisho kutoka mwaka 2016. Rais amesema fedha hizo zitatumika katika sekta zote hasa ya miundombinu. Gambia imetangaza nia yake ya kujiondoa kutoka katika mkataba wa Roma uliobuni mahakama ya kimataifa ya ICC. Waziri wa mawasiliano nchini humo Sherif Bojang amesema nchi yake itaanza kuchukua hatua za kujiondoa kutoka kwenye mkataba huo. Hii ni nchi ya tatu barani Afrika sasa baada ya Burundi na Afrika Kusini kufanya uamuzi kama huo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Gambia sasa imeingia kwenye orodha ya mataifa ya bara la Afrika yanayojiondoa kwenye mahakama ya ICC. Ni uamuzi uliotangazwa na waziri wa mawasiliano nchini humo Sharif Bojang, ambaye amekashifu mahakama hiyo akisema kuwa inalenga tu kugandamiza Waafrika na haswa viongozi wao, huku ikifumbia macho makosa ya jinai yanayotekelezwa na viongozi wa Ulaya. Haya yanajiri miezi mitano tu tangu rais wa Gambia Yahya Jammeh kutangaza kuunga mkono mahakama hiyo na kiongozi wake wa mashtaka Fatou Bensouda ambaye anatoka Gambia. Inachukua mwaka mmoja kujiondoa kukubalika baada ya kumjulisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu uamuzi huo. Burundi tayari imetia saini mswada wa kujiondoa kutoka kwenye mkataba huo. Afrika Kusini ilifanya uamuzi huo siku chache zimepita. Hata hivyo, ni uamuzi ambao umepingwa vikali na upinzani Afrika Kusini pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ambao wanasema ni usaliti wa waathirika.
In order to ensure South Africa's continued ability to conduct active diplomatic relations, a bill proposing the repeal of the implementation of the Rome Statute of the International Criminal
Ili kuhakikisha Afrika Kusini uwezo wake kuendesha uhusiano wa kidiplomasia, mswada unaopendekeza kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma wa mahakama ya ICC utawasilishwa bungeni.
Hata hivyo, ni uamuzi ambao umepingwa vikali na upinzani Afrika Kusini pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu ambao wanasema ni usaliti kwa waathirika.
It has to be fought out vigorously from civil society, from different aspects of society to say we don't want to be seen.
Lazima uamuzi huu upingwe kabisa na makundi ya kijamii, kusema hatutaki kuonekana kama taifa ambalo linaipa serikali mamlaka ya kuangamiza wananchi wake.
Kati ya kesi 10 mbele ya mahakama hiyo, 9 zinalenga mataifa ya Afrika. Esther Kahumbi, BBC.
Kumbuka. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Katika siku ya 10 ya harakati za kukomboa mji wa Mosul, vikosi maalum vya Iraq vimeokoa raia zaidi ya 1,000 kutoka vijiji vilivyopo mstari wa mbele. Wapiganaji wa IS pia wamekuwa wakifanya mashambulizi katika miji mingine ukiwemo mji wa Kirkuk. Gambia imetangaza kwamba itajiondoa kutoka katika mahakama ya kimataifa ya ICC, ikiishutumu mahakama hiyo kwa kuwahukumu na kuwafedhehesha Waafrika peke yake. Uamuzi huu unafuatia ule wa Afrika Kusini na Burundi kujiondoa kutoka katika mahakama hiyo. Zaidi ya shule 60 nchini Uganda, zikiwemo shule ambazo zimedhaminiwa na tajiri mkubwa wa Microsoft Bill Gates na mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg pamoja na serikali ya Uingereza, huenda zikafungwa. Bridge International Academies pia huendesha shughuli shule nchini Nigeria, Kenya, Liberia na India kwa kudai kwamba inajaribu kuwapa wanafunzi masikini elimu bora. Lakini serikali ya Uganda inasema shule hizo huendeshwa kwa kutozingatia masharti yaliyowekwa na serikali. Kesho kutwa Ijumaa, mahakama kuu itaamua kama shule hizo zitafungwa au la, uamuzi ambao utahusu zaidi ya wanafunzi 12,000. Alex Murithi anaarifu zaidi.
Kuna baadhi ya majengo ambayo yanaonekana kama ujenzi haujakamilika, na kulingana na serikali, baadhi ya walimu hawajahitimu. Lakini wanaosimamia Bridge International Academies wanasema mara nyingi walimu wao wamefundishwa kwa njia bora hata kushinda wale waliopata mafunzo ya serikali.
Muhula uliopita tulikuwa tukiwapokea wanafunzi wasioelewa Kiingereza.
Lakini sasa wanafunzi wetu wanaweza kuandika, wanaweza kusoma na wanazungumza Kiingereza vizuri.
Shirika hili linadai kutilia mkazo teknolojia darasani ni jambo ambalo huwasaidia wanafunzi katika kuwapa nafasi bora zaidi ya kuimarisha matokeo yao.
Tuna wawekezaji wengi, lakini tungelipenda kuangazia zaidi juu ya ubora wa mtoto kufanya vyema, na hapa ndipo tunapowekeza zaidi katika teknolojia, katika kompyuta zinazotumiwa kufundisha, ili hatimaye matokeo yawe mazuri, na mwishowe hutubidi kulipa pesa hizi.
Wanaopinga wanailaumu serikali kwa kushindwa kuimarisha viwango vya shule za umma. Kulingana na Wizara ya Elimu, idadi ya wale walioacha shule na kushindwa kumaliza elimu ya shule za msingi mwaka 2014 ni asilimia 68. Asilimia 78 ya wanafunzi wapya walishindwa kupita mtihani rahisi wa hesabu kuwatahini na asilimia 61 walifeli mtihani wa kusoma. Asilimia 29 ya walimu walikuwa ni watoro shuleni katika wiki ambayo masomo yalikuwa yakiendelea. Tuliitaka Wizara ya Elimu kujibu kuhusu swala la Bridge International Academies, lakini serikali ilikataa. Sophie Nanyange mwenye umri wa miaka 27 humpeleka mpwa wake katika shule ya chekechea chini ya Bridge International Academies.
Wakati tulipowapeleka wanafunzi, tuliyaona majengo, lakini tuliwapeleka hapo kwa kuwa sio majengo yanayofundisha. Tunachotafuta ni elimu tu.
Mahakama Kuu ya Uganda inatazamiwa kuamua ikiwa shule hizi zitafungwa tarehe 28 Oktoba. Lakini mapambano ya kuamua ni vipi maskini watahakikishiwa elimu bora ni swala ambalo linatazamiwa kuendelea. Alex Mureithi, BBC.
Naam, chakula ni muhimu sana kwa kila kiumbe, iwe binadamu, wanyama, wadudu na hata mimea. Lakini maeneo kadhaa yanakabiliwa na tatizo la upungufu wa chakula kutokana na ukame na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati wengi wanadhani kuwa chakula kimepungua, shirika linalosaidia wakulima katika masuala ya kuimarisha uzalishaji linasema chakula kipo kingi tu. Bi Ann Mbabu ambaye ni afisa mkuu wa shirika hilo la AGRA yuko nasi hapa. Karibu sana Ann. Kazi zenu hasa ni nini kuhakikisha kwamba chakula unasema kipo?
Kazi letu ni kufanya kazi na wakulima wadogo, sababu hao ndio wanakuza chakula ile mingi katika Afrika. Hao wakulima wanatakiwa waweze kuongeza mazao ili watoke kutoka tani 1 kwa eka waende kama ni 3, 4, alafu wakishazalisha waweze kuweka na kupata masoko, waweze kupata mikopo na wapate pembejeo.
Katika kuzalisha zaidi katika mashamba hayo madogo, hawa wakulima wadogo wadogo, ni kitu gani ambacho mnawasaidia kuweza kupata mazao mengi?
Tunawapatia masomo, tunafanya kazi na serikali na hata shirika zisizo za serikali kama NGOs, lakini mingi yake ni extension. Sasa kama mtu amejua, unaonyeshwa, tunafanya zile tunaita demo. Unaona vile unakuza, alafu unapatiwa kidogo uende kwako ufanye vile mmeonyeshwa kwa hiyo demonstration. Alafu kuna hawa agrovets.
Kwa hiyo mnachukua mkulima mmoja mnamuelekeza jinsi ya kufanya?
Hapana, tunafanya na wakulima wakiwa kwa kikundi. Sababu haja yetu ni kufikia wakulima kama milioni 30. Huwezi kwenda nyumba kwa nyumba, na hiyo ni kwa miaka 5 ile ijayo. Kwa hivyo vile tunafanya na wakulima wakiwa kwa vikundi, farmer groups au kwa cooperatives, kwa ushirika. Alafu sasa hao una training of trainers, hao nao wanaenda wanasomesha wale wengine. Lakini wakulima ni watu wako na akili sana. Ukiwaonyesha mara moja, hiyo ingine wanaweza kujifanyia.
Na huu mradi wenu uko katika nchi ngapi Afrika?
Tuko katika nchi 18. Kutoka Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Mozambique, Ethiopia na West Africa. Tuko Nigeria, Ghana, Mali, Burkina Faso, Niger.
Na mafanikio mnayaona sasa hivi, wakulima wanapata mazao zaidi?
Wakulima wame double production yao, wamepata masoko, lakini hatuko hapo kweli. Tuko na kazi bado iko, sababu wanapoteza chakula sana.
Lakini sasa tunaposikia katika nchi za Afrika Mashariki, hata hivi karibuni tumesikia kumekuwa na ukame. Hizi habari zinatoka wapi na wakati unasema kwamba wakulima wamekuwa wamejiongezea?
Ukiangalia kama kusini ya Tanzania, upande wa Mbeya, Ruvuma, Chakula iko mingi. Shida ile iko ni kutoa chakula kutoka upande ile iko na chakula kingi kupeleka nini ma district zile hazina chakula. Kwa hivyo tunasema hii ni habari ya logistics, na hii ndio serikali inatakiwa naye iingilie iweze kutoa chakula ipelekee watu wale wanahitaji.
Na nyinyi mnafanya kazi na serikali lakini?
Tunafanya kazi na serikali, lakini tunaita public private partnership.
Ann Mabo, asante sana kwa kututembelea na kutufahamisha kuhusu mradi huo wa AGRA.
Asante sana.
Sana.
Asante.
Katika habari za michezo muda mfupi ujao, msimu mpya waanza kwa kishindo kwa Cleveland Cavaliers ambayo wameanza kwa kutetea ubingwa wao kwa kutoa dozi kali kwa Knicks. Tutakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Muda mfupi ujao, Jose Mourinho atamkaribisha tena Pep Guardiola katika dimba la Old Trafford kwenye mchezo wa kombe la ligi, huku akiwa na matumaini kuwa kikosi chake kitazinduka kufuatia kipigo cha mabao 4-0 na Chelsea siku ya Jumapili. Dabi ya pili ya Manchester msimu huu imekuja mwezi mmoja tu baada ya Mourinho kukutana na Pep Guardiola katika mchezo wa ligi ambao City waliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Manchester United watamkosa beki Eric Bailly ambaye ameumia goti na hataweza kucheza kwa miezi miwili. City watamkosa Kevin De Bruyne na Bakary Sagna. Huyo hapo Willy Caballero huenda akaanza golini, huku Vincent Kompany akitarajiwa kupumzishwa.
Well, derby is a derby. So it's always special.
Dabi ni dabi, huwa ni ya kipekee. Kwa hiyo hatutacheza kama mchezo mwingine, ni kama fainali, ni mashindano, ni mchezo tutakaocheza kwa makini kama ambavyo nimekuwa nikifanya tangu nilipokuja hapa kujaribu kushinda mchezo.
And so we are not going to play. We are going to try, no, we are going to play seriously, like always we did since my period here, and try to win the game.
Pep Guardiola huyo. Usiku huu kuna dabi nyingine ya London ambapo West Ham unaona wanakaribisha Chelsea kwenye uwanja wa London. Southampton watakuwa nyumbani dhidi ya Sunderland. Matokeo ya mechi hizi yote utayapata katika tovuti yetu bbcswahili.com. Mwanariadha huyu kutoka Kenya, Rita Jeptoo ameongezewa adhabu yake maradufu baada ya rufaa yake dhidi ya chama cha riadha cha kimataifa katika mahakama ya michezo kutupiliwa mbali. Jeptoo ni mwanariadha wa kwanza maarufu kutoka Kenya kukutwa akitumia dawa za kuongeza nguvu aina ya EPO mwaka 2014. Mwenyewe alidai kuwa huenda alipewa dawa hizo katika hospitali moja baada ya kupata ajali ya gari. Adhabu hii inamaanisha mwanariadha huyu atapoteza mataji yake ya Boston na Chicago aliyoshinda katika marathon. Adhabu yake itamalizika Oktoba mwaka 2018. Pia amepigwa faini ya dola 15,000. Mabingwa wa mpira wa kikapu Marekani NBA Cleveland Cavaliers wameanza kutetea taji lao kwa kutoa kichapo kikali kwa New York Knicks kwa kuwazaba vikapu 117 kwa 88. Mapema Cavaliers walizawadiwa pete zao za ushindi hizo hapo katika mchezo wa ufunguzi wa msimu mbele ya mashabiki wao. Pia walipandisha bendera hii ya mabingwa ambayo hupandishwa katika msimu unavyoanza katika mechi yao ya kwanza. Knicks hao walianza vyema mchezo huu, lakini kasi yao haikudumu kwani wenyeji walikuja juu na kujibu mapigo. Kyrie Irving alipiga pointi 29, LeBron James akikunguta triple double ya 43. Mwisho wa habari za michezo. Naam, BBC imekuwa ikichunguza mtindo mpya unaokirihisha kwa kutumia picha binafsi au video za ngono ili kuwatishia, kuwasaliti au kuwaaibisha vijana, hasa wasichana na wanawake katika baadhi za jamii duniani. Mtindo huu unaojulikana kama picha za ngono za kulipiza kisasi hutokea kila mahali, mara nyingi huathiri vibaya sana maisha ya wanawake. Katika mfululizo wetu kuhusu jambo hili tumezungumza na Gadir Ahmed kutoka Misri ambaye mwaka 2000 alimpelekea mpenzi wake wa kiume video yake binafsi akiwa anaserebuka. Mariam Omar anasimulia zaidi.
Huyu ni Gadir Ahmed anatueleza yalomfika.
Wenyewe tulikuwa tunacheza na kufurahi kama wasichana wengine. Hatuwezi kucheza ngoma kama hivi hadharani, hivyo hujikusanya wenyewe tukacheza kwa njia ya faragha.
Lakini video hiyo iliishia kwenye mtandao na kuenea kwa kasi kubwa sana.
Alikuwa amempa mpenzi wake video hiyo kwa sababu nzuri tu, lakini walipoachana aliiweka video hiyo kwenye YouTube.
Alitumia video hiyo ya mimi nikicheza ili kulipiza kisasi, kuniaibisha sana. Mimi natoka katika familia ya kimuhafidhini, jamii inafuata mila na desturi. Kwangu mimi na kwa wanawake wengine wa Misri, miili yetu inaweza kuwa ndio chanzo cha aibu kwa familia, tukifanya lolote, hata tukibakwa.
Gader alimpeleka mahakamani mpenzi wake huyo, na mtu huyo alipatikana na hatia ya kukashifu, lakini video hiyo haikusahaulika. Baada ya mwamko wa kutaka mabadiliko nchini Misri, Gader alianzisha kundi linaloitwa Mapinduzi ya Wasichana, na hapo basi ndiyo akaanza kupata maadui tena kwa haraka. Baadhi ya hao walianza kusambaza ile video alokuwa yeye akicheza kwenye mtandao wa kijamii kuthibitisha kwamba yeye ana lengo la kupotosha wasichana na kwamba hana maadili. Hivyo Gader akachukua uamuzi usio wa kawaida, akaiweka video hiyo kwenye ukurasa wake wa Facebook.
Natembea mitaani na mwili wangu huu, nalala, naamka na mwili wangu huu huu, nakula na mwili huu. Sio jambo baya kutumia mwili wangu kuelezea furaha yangu. Wakati mwingine inafaa msichana kutokana na ile hali ambayo wasichana inayowekwa. Msichana lazima awe imara na kusema ndiyo, nimesalitiwa kwa njia ile, ndiyo mimi yalinifika, nimefanya hivi kwa heri yangu mwenyewe. Licha ya yote haya, hakuna yoyote anayeweza kutumia dhidi yangu.
Na nimepata ujumbe mwingi sana kutoka kwako kuhusiana na taarifa hiyo. Henry Yotham, wewe unasema sio jambo jema Henry, kufanya mambo hayo yasiyo na msingi. Ni vyema sheria ya mitandaoni ikawa kali juu ya hawa wasio na maadili mazuri na kutokuwa na hofu ya Mungu. Migele Kambayeko anawashauri wasichana waache kutuma picha au video isiyokuwa na maadili, la sivyo watakumbana na mkono wa sheria hata kama unayemtumia ni mpenzi wako. Tobias Titus anasema umefika wakati watu tuwe na staha kwa wenzetu. Kuanika faragha zao haina faida yoyote na mara nyingi ni kujishushia heshima kwenye jamii. Anasema haifai kabisa. Hali kadhalika Zuberi Magwe kwenye Twitter hapa ameniandikia, asante sana, huko Mpanda Tanzania, anasema ni vyema itungwe sheria kali ya mtandaoni ili kukomesha matumizi mabaya ya mitandao. Tuendeleze mjadala huo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Na sasa kumbuka, habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo, hata matangazo ya Dira ya Dunia ya TV ukiyakosa kuyaona moja kwa moja utayapata kwenye tovuti yetu hapo. Vile vile tuko kwenye Facebook, unaingia una like page yetu na unaweza kupata taarifa kutoka BBC Swahili moja kwa moja kwenye simu yako, na vile vile tuko kwenye Twitter ambapo ukitaka kupata tweets kutoka kwetu una follow page yetu. Kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari tu usiku huu ni kwamba katika siku ya 10 ya harakati za kukomboa mji wa Mosul, vikosi maalum vya Iraq vimeokoa zaidi ya raia 1000 kutoka vijiji vilivyopo mstari wa mbele. Wapiganaji wa IS pia wamekuwa wakifanya mashambulizi katika miji mingine ukiwemo mji wa Kirkuk. Namna hatimaye mamia ya wahudumu wa hoteli wamechuana vikali kutafuta atakayeweza kubeba trei huku ikiwa na vinywaji hivi na kutembea kwa kasi bila kuanguka au kuangusha vinywaji hivi. Changamoto ni kutumia mkono mmoja tu. Mshindi anachotakiwa kufanya ni kumaliza wa kwanza huku vinywaji vikiwa vimesalia salama salimini. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.